Bwana sadaka. Ndipo pale Mungu akamujia akamwambia, so, tuelewe fungu la kumi na tuelewe sadaka tunaitoa msimamo wake ni mahali gani. Narudia, sadaka ndio inayokupa tamanio la moyo wako. Fungu la kumi linaweka ulinzi la kukemea mapepo na maroho. Naweza, naweza yale mwanadamu, naweza, naweza yale mwanadamu, naweza Baba, yale mwanadamu, unaweza, unaweza. Hii umesomewa sana, hata sina haja ya kwamba niwasomee. Utaenda kusoma tu kitabu cha Malaki 3 kuanzia 7 inakuja mpaka 15, lakini ni kuanzia tu hapo 8, igusie tu kidogo kwa haraka kama umepata.
Kitabu cha Malaki 3 kuanzia 8 nasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha, au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu.
Amen.
Amen.
Nitamkemea. So kuna vitu vinaliwa havikemewi. So kuna kukemea kwa pasta ama kwa kukuombea, lakini kumbe ile sadaka nayo inaweza kukemea maroho, maana inaongea. Ni vibaya utoe katika madhabahu isiyo neno, lakini sadaka inaongea mwanangu. Eh?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sadaka inaongea. Kwanza inakufanya unabarikiwa. Pili, itakemea wa alai.
Amen.
Kwa nini? Maana kuna mlaji, na kukula sio fedha tu. Itakula watoto wetu, itakula ndoa zetu, itakula kazi zetu. Maana hakuna wa kuikemea. So kumtolea Mungu ni ombi lako. Ni ombi lako lile.
Amen.
Tena ni ombi lako kwa sababu moyo wako unapotoa unamgusa Mungu sana.
Amen.
Kama kuna mahali unasikia hata wewe unasema mjini umewekwa na pesa, na kufunza hii, na si kanisa hii tu, hata ukienda mahali kokote ujue hiyo kumwajibikia Mungu, utaona fungu la kumi hata usipoombewa, hilo huwa limeandikwa, ni lazima. Najua hampendi kuhubiriwa hii, hata mimi huwa sipendi kuitaja sana hii, maana watu wasiookoka watahama makanisa, nasi tutakuwa watu wa kuhangaika. Mungu akubariki kwa kufahamu, na ni vibaya kama hujafahamu. Maliza, watu wanajiandaa kumtolea Bwana.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Amen.
Kama ni kazi, ni ombi lako, kwa sababu umefanya kile Mungu amekwambia. Na Mungu. Sadaka unatoa kwa hiari kile unachopendelea kumuona kumtolea Mungu. Fungu la kumi si kwa hiari, unamtolea kulingana na kile kipato chako. Nimepata 100 natoa 10. Nimepata 1000 natoa 100. Nimepata 10,000 natoa 1,000. Nimepata 100,000 natoa 10,000. Hataki nyingi, 10% yako. Na ukizijua hizi njia utaona maombi yako na zaka zako kama korono utajibiwa.
Amen.
Wewe angalia wale waliowajibika hata katika maandiko. Wewe tukukuhubiria hapa una kiburi, unasema ni wale wale. Hata wewe pia ni wewe wewe. Lakini wafanyao yale wanafunguliwa na wanabarikiwa. Wenzetu wanatushuhudia, wewe unakaa ukiangalia wenzako. Yaani wewe ni mtu wa kuenda kanisani kuangalia wenzako wakishuhudia. Fanya na wewe unapigia mwenzako makofi anaposhuhudia kwa sababu amefanya jambo la kanisani na Mungu amembariki. Na wewe utafanya lini? Amen.
Amen.
Nadhani tumeelewa. Amen. Wacha mtoe kwanza ndio niombee sadaka. Si ni sawa? Mnatoa kwanza, naweka madhabahuni, ndio tunaombea nini? Sadaka. Amen. Na hilo itakuwa maombi mazuri. Kwa hivyo kupokea Bwana Yesu. Hebu toa kuliko kupokea Bwana Yesu. Toa sadaka yako ifunguliwe. Wewe, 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 wewe baba yangu wewe. Yesu wewe baba, wewe Yawe unaweza, wewe baba, wewe, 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 Unaregesha watu kwa mlango, kama mtu anataka kutoka mwacheni aende. Ha? Mtu akitaka kutoka mwache. Turegesha watu kwa mlango, huwezi jua anaenda wapi. Wametoa kile Bwana uliwabariki nacho, na kwa sababu Baba sadaka hizi zinanena, basi ukanene katika maisha yao, ukanene kwa matamanio yao, ukanene kwa ombi lake, ukanene Baba yangu. Umetuambia tunapokutolea unamkemea yule alaye, unamkemea Baba, na ninajua ya kwamba Baba, kila maroho yote yanayoinuka juu ya maisha yetu, vile tulivyokutolea Bwana, kuna watu walifungwa kwa sababu kuna watu walienda kuwatoa sadaka zao kwa miungu ya giza, kwa maroho ya giza, lakini sisi Baba tumekutolea sadaka yako Baba katika madhabahu yako, wacha ikanene hii sadaka, kama ni magonjwa yakapone, kama ni vifungo vikaondoke, kama ni maroho yakatoke, kama ni ya kukataliwa, kama ni ya ufukara, kama ni ya utasa, kama ni ya machafu Baba, yakakemewe, ukayakemee, ukayakemee mwenyewe kila vifungo vyote, kila maroho yote ukayakemee mwenyewe, ukayakemee katika jina la Yesu. Baba ukatubariki, Baba ukatubariki, bariki wanao, bariki baba yangu na matamanio yao na mahoja zao na matamanio yao na maombi yao aliyotoa na maombi aliyonayo, kuna madai kila alichotaka amekutolea baba yangu, mahali imetoka ikazidi, mahali ikatoka, mahali imetoka ikafungua njia na mipaka, kila magereza, kila madhabahu, kila uchawi kwa kila siku tumetumisha, kemea machawi, kemea laana, kemea vifungo, kemea mapepo, kemea njia mbaya, kemea maroho machafu za vifungo katika jina la Yesu Kristo. Bariki yule ametoa na yule ambaye hana, Mungu kambariki ili akipata naye atakutolea. Tunaomba Bwana ukaitakabali sadaka hii, itakabali Bwana. Kuna watu wamekutolea sadaka, kuna watu wamekutolea shukrani, kuna watu wamekutolea nadhiri, kuna watu wamekutolea fungu la kumi. Hizi zote Baba tumezisongeza mbele yako, utatujibu kulingana na sadaka zetu, utatujibu kulingana na imani zetu, utatujibu kama kile Baba yangu tumekileta mbele zako. Kila aliyeleta mbele zako kitu chochote katika madhabahu, madhabahu yalinena, basi wacha ukanene. Mahali palipo na ugumu ukaparahisishe, mahali palipokuwa panakosa amani ukapapatia amani, mahali palipokuwa ukiwa Baba ukapaweze kupawanawarisha Baba, mahali kulikuwa kumefungika Baba ukafungua ile milango na madirisha kama neno lako lilivyosema, ukatujazie mahali palipopunguka. Asante Bwana, maana nina imani umewabariki na kuwafungua na kuwaweka huru kuanzia sasa. Wacha Baba yangu muujiza wako ukaonekana, na utakapotenda mtoto wako akishuhudia jambo hilo umelitenda wewe, sifa na utukufu ni kwako, kwa maana ninaamini kabisa ulivyowatendea wengine, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen.